Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini.
Kitabu hiki ni kitabu ambacho nimekipigia debe kwa wale ambao mara kadhaa wamesikia nikihubiri mwaka juzi, maeneo mengi ambayo nimeenda nimepigia debe sana kitabu hiki kwamba kila mmoja asikikose katika library yake. Na kuna wakati kilishushwa bei sana, watu wa Kibidula nakumbuka walishirikiana na Ufunuo wakakishusha bei kweli kweli, kikauzwa sijui shilingi 2000 sijui 3000 na ngapi, bei ilishuka kweli kweli. Kinaitwa Njia Salama. Wangapi wanacho? Nyosha mkono nione walionacho. Oh, jina lingine kinaitwa Jipatie Amani Moyoni. Mimi nina nakala ya zamani, hii ni nakala ya zamani. Kwa hiyo usije ukachanganywa na hii cover. Hii ni nakala ya zamani kwa kuwa na mimi mwenyewe ni wa zamani. Ah, jamani, mbona hamniamini? Mimi nimetumia Biblia, ile Biblia yenye ganda gumu na picha ndani. Wewe umewahi kuiona hii? Ganda gumu, wewe kuiona hii? Mpaka unaona picha ya mwanamke Msamaria kule ndani. Sasa hiki kitabu kwa nini nakipenda sana? Kinatuonyesha ukweli. Ukweli wa upendo wa Mungu kwetu na tunaishije. Leo natamani tuanze na pointi muhimu sana. Mara nyingi tunapoongelea masuala ya uwakili, tukisema kwamba tumekuja kwenye semina za uwakili, watu wanafikiria tunaongelea habari ya pesa. Ndio kitu cha kwanza na wazee, wamekuja kwenye uwakili wanaongelea nini? Pesa. Lakini sikia, uwakili ni zaidi ya pesa. Na kwa kuwa ninaongea na watu wengine ambao wananisikiliza, unaposikia kwenye kanisa tunapoongelea mawakili waaminifu, mawakili waaminifu, hatuna maana ya mawakili kama tunavyoongelea mawakili wa sheria. Ina maana tofauti kabisa. Wakili mwanasheria ni tofauti na wakili. Wakili ambaye tunamuongelea hapa katika kanisa, katika muktadha wa Kikristo, ni muwakilishi wa. Haleluya. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba we ni wakili, ina maana we ni mwakilishi wa mwingine. Mwili wako wewe ni wakili, ni mwili wa mwingine. Maana Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake yeye. Viliumbwa na yeye na kwa ajili yake yeye. Kwa kila kitu ambacho unacho wewe ni ulipewa kama dhamana, kina mwenyewe. Haleluya. Nilikuwa naangalia jana, mimi ni mpenzi wa documentary au picha, niite video za utafiti, labda nitumie lugha hiyo. Napenda sana kuziangalia wakati fulani, na kasheria fulani huenda ukakapenda, unaweza ukakaiga. Sipendi kulala kabla sijaingiza kitu kipya kwenye ubongo. Na mtu asikudanganye, ubongo haujai. Habari ya kwako. Mtu anakuambia kichwa kimejaa. Hakuna hicho kitu. Kichwa kimejaa, mbona hatuoni vikimwagika huko? Inategemea umevipangiliaje tu kwenye ubongo wako. Hata kuna wakati pia naangalia, naona wakati tukisafiri na hawa ndugu zangu hawa, mimi naweza nikaona gari limejaa hakuna nafasi, lakini wao wananiambia nafasi kubwa ipo. Naambia haya, waendeleeni. Wanashusha mizigo yote, wanaanza kupanga upya. Wakipanga na shangaa nafasi ipo kubwa kubwa kabisa kabisa. Vivyo hivyo na ubongo wako, usipende kukaa na ubongo ambao hauna vitu. Unaenda kulala kweli, unaenda kulala kabisa, unajifunika blanketi. Malaika wako anakutazama hivi, anasema hivi leo ameongeza kitu gani kipya? Anasema hamna. Ameenda kulala na vile vya jana. Usishangae ukiota unakimbizwa. Jaza kitu kipya. Kwa hiyo jana nikawa ninaangalia documentary moja, nikamshangaa huyu Mungu. Na ndiyo maana kitabu nikaendelea kukisoma tena na tena. Nilimuona kiumbe anaitwa Kobe. Wangapi wanamfahamu Kobe?
Aha. Kobe wako kwenye makundi mengi. Kuna kobe wa baharini, kuna kobe wa nchi kavu, wapo kobe wengi sana. Sasa hawa wanasayansi walitega kamera yao mahala fulani, ile kamera ikawa imewekwa sehemu ambayo kobe anataga mayai. Sasa nilichokiona ni hiki, nikaona kobe anaangusha mayai yake pup, ya kutosha kabisa kabisa. Alivyoangusha akamaliza mayai ya kutosha kabisa. Kwanza alichimba shimo, ndipo akaanza kutaga mayai yake. Alivyomaliza tu akayafukia yale mayai yake, akafukia akamaliza. Yule mtaalamu akaanza kuelezea, anasema kobe anayafukia kwa sababu zifuatazo. Sema cha kwanza, anachimba ili aweze kutaga mayai yake, na anayafukia ili mayai yake yapate joto la kadri ili kuanguliwa. Tuko sawa sawa eh? Anasema cha pili, anaweka hivi ili mayai yake yasipoteze maji maji, ili kutunza unyevu wa kutosha kabisa hadi muda wa kuanguliwa. Umeona hiyo akili vizuri eh? Alafu anasema kingine, anafanya hivi ili kuzuia wanyama wanaokula mayai wasiyaone mayai yake. Huwezi kumuona kobe anaatamia, ila kuku anaatamia. Mimi kilichonigusa ni hiki, ni jinsi alivyokuwa anatumia ule mchanga, anajaribu kukusanya na kusanya na kusanya, anafukia vizuri, anafukia, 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 anamaliza. Nikaangalia, nikamtazama Mungu juu mbinguni, haleluya, ambaye alitengeneza udongo kabla kobe hajaja. Mungu akajua kwamba kobe atatumia huu udongo au mchanga kwa ajili ya watoto wake. Mungu wa ajabu, haleluya. Na ndipo nikimtazama Mungu hivi nasema, kama Mungu anajali kobe kiasi hiki, sembuse mimi. Sasa angalia sehemu nyingine muhimu hapa. Ndugu zangu mlioko hapa wote, hakuna mtu asiyejua corona. Ha? Naongea na watu na binadamu. Nataka mnijibu. Kuna mtu hapa hajui corona hapa? Eh? Na kule India simeona jinsi watu walivyokufa juzi. Mpaka inatisha kabisa. Na wanasema sababu kubwa ya watu kufa India ni kwa sababu ya ukosefu wa hewa, vile vifaa vya kupumulia. Nenda ukaulize kifaa cha kupumulia mtu mmoja ni shilingi ngapi hapa kwetu. Hata waliopona corona juzi juzi kwetu hapa waliotumia vifaa hivyo, kama ungekutana naye umuulize ulilipa shilingi ngapi kupata ule mtungi. Na nikwambie uliyeko hapa nitazame hivi alafu uniache hivi hivi. Ila ninawaza kama isingelikuwa Mungu, sisi ambao tunakutana na watu kila kukicha, ndio kazi yetu. Na unakutana na mwingine mmesalimiana, baada ya siku tatu unasikia anaumwa. Unafaa kuuliza nini? Unaambiwa tu matatizo ya kupumua. Ya basi, ishieni hapo hapo. Sasa sikiliza, Mungu ametupiga advertisement moja kubwa kwenye corona hapa, kutufundisha kwamba oksijeni ni ya gharama. Hebu piga picha mwenzangu na mimi, wewe unanitazama ambaye uko humu ndani. Haka kajamaa kakutembelee na usikie mtungi mmoja wa kupumua kutoka asubuhi hadi jioni, uambiwe 500,000. Una uwezo? Alafu unaambiwa kwamba utalazwa kwa muda wa siku 10 na ngapi? 14. Una uwezo? Hii imetupatia picha kwamba kumbe hata oksijeni ambayo tunatumia tumependelewa. Na hiyo oksijeni sio mali yetu, ni mali ya mwenyewe. Haleluya. Na kama ni mali ya mwenyewe, tuitumie kama anavyotaka yeye mwenye mali. Haleluya. Haleluya. Usiitumie kupiga umbea. Na kupiga umbea kunataka oksijeni. Lazima umvute mtu chemba. Mapafu yatumike. Akili lazima itumike, ujue kwamba huyu lazima nimkonyeze aje hapa. Alafu ndipo unakazana unamnong'oneza. Unamuona huyo mwimbaji hapo. Hayupi. Oksijeni inatumika hapo.
Watatu kutoka kushoto. Namuona huyu aliyevaa gauni la rangi ya, sitaki kusema rangi za watu hapa, wale wale hapo hapo. Sasa namuona. Anasema sasa tukitoka nitakwambia story yake. Ungetumia hiyo oksijeni vizuri. Sikia hili. Katika sura ya kwanza ya kitabu hiki, sura ya kwanza ina kichwa kinachosema jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu. Na hapa nakwenda kuonyesha siri kubwa ambazo kama ningeliziongea bila kunukuu hiki kitabu mngesema huyu mchungaji ameasi. Ila inabidi nikinukuu ili uelewe vizuri kabisa. Sikia, shetani hapendi kabisa hiki ninachokwenda kukisema. Na hata hivi ninavyoongea namna hii, moyo wake unaumia kwamba anakwenda kusema, lakini lazima tuseme. Haleluya. Na dunia nzima ameipofusha kwenye hiki kitu ambacho nakwenda kusema leo, kwenye sura hii ya kwanza ya kitabu hiki. Amepofusha watu kiasi kwamba hawaelewi hiki, na hata wengine wakisoma bado hawaelewi. Nataka ninukuu hapa, sikiliza. Ukurasa wa 7 kitabu cha zamani au sura ya kwanza. Viumbe vyote vya ulimwengu na jinsi Mungu alivyojidhihirisha, vyote huonyesha upendo wa Mungu. Baba yetu aliye mbinguni ndiye asili ya uhai. Haleluya. Asili ya uhai ni nani? Ni Mungu. Nataka nisikie kwa sauti kabisa. Asili ya uhai ni nani? Ongeeni kwa sauti mpaka shetani apate atoe jasho kama ana mwili. Asili ya uhai ni nini? Shetani hataki watu wajue haya yanayokwenda kusema kwamba kumbe asili ya uhai ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo hata kama shetani akikutishia ya kwamba atakuua, ujue mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Usitishiwe hapa shetani akwambie nitakufanyia hivi na wewe unaanza kutetemeka. Hajasema asili ya uhai ni shetani, sio. Asili ya uhai ni Mungu. Sikia maneno haya. Anasema Baba yetu aliye mbinguni ndiye asili ya uhai, hekima na furaha. Kwa kama ukiona mchungaji ameongea kitu cha hekima, sio yeye, amedownload. Haleluya. Amekishusha kutoka wapi? Kwa mwenyewe ambaye ndiye asili. Mara kadhaa huwa anawaambia watu, ukiona nafundisha namna hii, ukiona nahubiri hivi, ukiona nakufundisha mpaka unaelewa, sihusiki kwenye hii habari, ni yeye mwenyewe ndiye anafanya kazi ndani yangu. Haleluya. Yaani yeye akiondoka dakika chache naongea pumba hapa. Tena bahati nzuri digrii yangu ya pili ni saikolojia, nasoma tabia za watu, bongo zinavyofanya kazi. Kuna vituko na vifahamu kuhusu bongo mpaka unasema binadamu ana kiburi, lakini ukijua ubongo wako jinsi ulivyo, yaani kuna kaeneo kwenye ubongo wako kakiguswa kwa ncha ya sindano unacheka bila sababu. Yaani hata ukiuliza unacheka, naweza nasikia tu kucheka tu. Si unaona hata sasa hivi mnaweza kucheka. Hata nikauliza mnacheka nini, kwa sababu kaeneo kameguswa sasa. Na nikwambie wale ambao mnakwenda kupewa ile nusu kaputi, wakati mwingine inategemea area ya ubongo ipi ambayo imeguswa kwa wakati huo, lakini unaweza wakati ule unaanza kupoteza fahamu, unaweza ukaongea vitu ambavyo havifai kuongelewa, ukatoboa siri zako zote. Ndio maana madokta wana vifua. Kama huna kifua usiwe daktari. Wanajua siri za watu nyingi, na wanaoelewa wengine, kama kuna mtu wa karibu pale wanaanza kumfukuza, ondoka, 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 ondoka. Na rafiki yangu mchungaji alifanyiwa operation, alipoamka Akaona yule ambaye alikuwa anamhudumia, asema nilitamani kumwambia ondoka hapa. Nikamwambia sasa unashtuka, umeshafanywa operation. Sisi hakuna chochote. Hivi viburi ni viburi tu, hamna kitu hapa. Huu ubongo wako jinsi ulivyo hapo, kuna kaeneo kakiguswa unaona maruerue. Yaani utaona watu wanakukimbiza kabisa na wanakuzomea, hey, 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 hey. Lakini wenzako wote hawawaoni. Ndio sababu nasema sio kila mtu anayesema kuna watu wanakuja, kuna watu wanakuja na mapepo, sio kweli. Wengine mtakemea mpaka kesho, kumbe sio pepo, ni ubongo tu, dishi limeyumba, limeanza kukamata chaneli za Kihindi. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu ukiona hivi naongea namna hii, ninamheshimu Mungu kuliko unavyofikiria wewe, kwa sababu ninajua ana uwezo mkubwa. Ukitaka kubisha, nenda kaangalie mnara wa Babeli wakati unajengwa. Mungu aliingia tu kaeneo kalugha tu, akagusa tu, kila mmoja anaongea cha kwake. Halo, unasema ndio nini? Huyu anajibu kule haelewi chochote. Huyu anasema halo, anasema hicho ndio nini? Mwingine akasikia halo akasema yes, kama mlivyosema. Sema huyu tunaelewana huyu. Sema Biblia inasema wakatawanyika wangapi? Wawili wawili. Wewe sema tu kwa mfano Kiingereza na Kijaluo. Kwa Kiingereza gari jipya ni nini? New car. Kwa Kijaluo neno hilo hilo ni uji. Nilikutana na mwingine aliyepigwa stroke. Ile stroke iliyopiga ikapiga eneo fulani la lugha. Lugha yake ya mama imefutika yote. Anajua tu Kiswahili na Kiingereza basi. Mhehe kabisa original. Hajui Kihehe hata a. Sasa kama hujui unaweza ukasema anajidai. Lakini kwamba ile stroke ilipopiga ilipiga kwenye ubongo sehemu fulani. Ubongo wako hapo una vitu vingi. Toka hapo kwenye ubongo njoo kwenye moyo. Ukija kwenye moyo kuna mifumo iko hapo inavyofanya kazi. Ukifunguliwa ukaona unaofanya kazi mpaka utashangaa, unasema hivi ni moyo wangu au ni wa mwingine? Jinsi unavyochanganya damu, kuna sehemu inapeleka damu chafu, kuna nyingine inatoa damu ile inapeleka damu safi. Huu mfumo jinsi ulivyo, na itokee tu hapo ndani mafaili yachanganywe, sehemu ya damu safi iende damu chafu. Subiria habari yake. Itokee hapo kwenye ubongo wako mafaili yachanganywe hapo, unaweza ukaona bati liko chini na simenti iko juu. Ndio bangi inafanya hizo kazi hizo. Bangi inavuruga hiyo mfumo, unashangaa mfumo umevurugwa kabisa kabisa kabisa. Unashangaa mtu mzima anaanza kuvua nguo, unamuuliza bwana vipi? Anasema nataka kulala. Kuna mmoja alikuwa anasimuliwa na ndugu zangu hapa, amepiga bangi mchana mchana, akaanza kufokea watu, mnaniibia. Umeibiwa nini? T-shirt yangu. Ipi? Anahitaji t-shirt ambayo ameivaa, lakini ametukana kabisa, sioni hapa, sio hapo umevaa. Ala, kumbe ni nayo. Ubongo huu, ukiwa na akili timamu, mshukuru Mungu. Ukiwa na hekima, acha kiburi. Hiyo ni zawadi uliyopewa na Mungu. Akiamua anaweza kuichukua akampa mtu mwingine. Haleluya. Mungu ndiye chanzo cha kila kitu chema. Sikia hii sasa. Vitazame viumbe vyote jinsi vilivyo vizuri na vya ajabu. Fikiri jinsi vifaavyo kwa mahitaji na furaha, sio ya wanadamu tu, bali ya viumbe vyote vilivyo hai. Jua na mvua vinavyofurahisha na kuburudisha nchi, pamoja na vilima, bahari na mabonde, vyote hutuonyesha upendo wa Mungu wetu. Leo wakati tunatoka kule kwa mchungaji, tunashuka mahali tukakuta vitoto vimetoka shule vimesimama barabarani vinamwangalia punda.
Huyo punda hata wewe ungemuona na ungefurahia. Yule punda amejilaza chini vizuri kabisa kama mtu. Alafu anaanza kusugua mgongo wake ardhini. Anasugua na anabadilisha kabisa. Amesugua upande huu, akaja akasugua na upande huu, alafu sijui akasikia hapa na panawasha, akawa namna hii. Tukawa tunamtazama na sisi tunaangalia namna hii. Angalia viumbe vyote jinsi vilivyo. Vyote hivi unaambiwa mbunifu wake aliyeipatia akili ya namna hii ni Mungu. Haleluya. Hata wewe mfumo wako wa mwili ukianza kustadi tu utashangaa kabisa. Hebu fikiria unakula ugali, unakula na ugali na nini huko mnakula sana? Eh? Mboga za majani, nani? Maharage. Na nini tena? Wanaogopa kusema dagaa. Lakini piga picha, unakula mboga za majani, inaingia tumboni, mfumo wako wa mwili unajua kuyatafuta madini ya chuma kutoka kwenye mboga ili yapelekwe kwenye kiwanda cha kutengenezea damu. Haleluya. Maana mpaka hivi tunavyoongea wana viwanda vya kucha, wana viwanda vya kope, binadamu hao wana viwanda vya wigi. Kwa hiyo kuna watu unaweza ukashangaa hivi kabisa manywele mengi kumbe ni ya kutengeneza. Wana viwanda mpaka vya miguu bandia. Lakini hakuna mwenye kiwanda cha damu. Mimi ukisikia hakipo. Zaidi sana wakitaka damu wanasema tuchangie damu. Ina maana Mungu amegoma kubinafsisha kiwanda chake cha damu. Vingine mtatengeneza, lakini cha damu mtatengeneza mimi mwenyewe. Haleluya. Lakini angalia mfumo wote, unakula machungwa, vitamini C inaingia mwilini. Huo mfumo wote unanyakua moja kwa moja, unaenda katika unajua vitamini C ni kama sabuni, inakwenda kusafisha mwili, kutoa sumu mwilini. Huo mfumo uliopangiliwa wote unasema hii si ya kawaida. Mungu ana akili kuliko wote. Shetani hataki watu wajue ukuu wa Mungu wa kiwango hiki. Na kitu cha pili ambacho pia hataki watu wajue ni kifuatacho. Angalia hii. Hebu nisomee Zaburi 145 kwanza. Zaburi 145 fungu la 15 na 16 ili uone jinsi huyu Mungu anavyotawala kwanza viumbe vyote. Nataka hii tuisome ndipo niende kuongelea kitu kingine. Kuna msomaji ambaye amepata Zaburi 110, Zaburi 145 fungu la 15 na la 16. Kama kuna mtu amepata anaweza akanisomea kwa sauti. Zaburi ni kati ya vitabu rahisi kuvipata. Kwa hiyo naamini mmeshapata. Ni tofauti na vitabu vigumu kama Habakuki au Yuda.
145.
145 fungu la 15 na 16. Ndiyo mzee wangu. Sikiliza hapa.
Anasema, macho ya watu wote yakuelekee wewe,
Naam. Macho ya watu wangapi? Ya kuelekee nani? Yaani huyo Mungu wa mbinguni sasa ndiyo.
nawe huwapa chakula chao wakati wake.
Na yeye anawapa chakula kwa wakati wake. Ndiyo, endelea.
Mpaka mstari wangapi?
Wa 16.
Waufumbua mkono wako,
Waufumbua mkono wako,
wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Ishia tu hapo. Nyie mko hapa, mmewahi kutembelea mbuga ya Ruaha? Eh? Naongea na watu au na binadamu? Nawaulizeni nyie mko hapa Ilula hapa, Vitono hapa, mmewahi kutembelea Ruaha National Park? Wazungu wanakuja wanafanya nini? Nyie hata simba hujawahi kumuona. Umewahi kumuona hivi au kwenye TV? Eh? Hivi hivi kabisa. Twiga, chui. Haya. Sikia. Biblia imesema anakunjua mkono wake, anavishibisha. Katika vitu huko mbugani ambavyo vimeniacha hoi Ni mashimo ya kunywea maji ya wanyama ambayo hayakuchimbwa na mtu. Ikabidi nimuulize yule anayeongoza. Ndio maana nasema na nyie mpange siku moja Amo Dorcas muende hapo mkaone. Nikamuuliza yule muongozaji, haya yanatokaje? Akaniambia bwana, iko hivi. Ehe. Anasema hapa kuna mfumo wa asili. Kwa mimi akisema tu mfumo wa asili nasema Mungu huyo. Wao wanasema mfumo wa nini? Ila mimi najua huyo ni nani. Ehe, mfumo wa asili ukoje? Anaambia mfumo wa asili wenyewe uko hivi. Kuna wakati baadhi ya wanyama wanachimba haya mashimo kwa ajili ya kujitafutia vyakula kama wadudu. Tuko sawa sawa? Anasema wakati wanapoyachimba haya mashimo kwa ajili ya kutafuta wadudu, kuna wanyama wengine wanatumia mashimo hayo hayo kwa ajili ya kujisafisha kama ngiri na wengineo. Kwa wanapokuja hapo wanaongeza. Anasema sasa msimu wa mvua ukifika, yale mashimo yanajaa maji. Kwa hiyo wanyama wengine wanapokuja kunywa kama tembo wanayakanyaga, wakikanyaga yanaendelea kupanuka. Kwa mwisho linakuwa ni bwawa kubwa. Msimu wa mvua ukifika, wanyama wana maji ya kutosha pale. Biblia inatuambia hicho kitendo cha kusema ni asili, ni asili, anasema ni Mungu anakunjua mikono yake. Haleluya, haleluya. Mungu mwenyewe tu anakunjua chap, anasema wewe ngiri, nenda hapo sasa. Unashangaa ngiri anaenda, kumbe ndo anachimba lile shimo sasa, ili baadaye tembo na yeye anakuja anakanyaga. Mungu anakunjua mikono yake. Mungu anakunjua mikono yake. Ukiangalia mfumo wote wa nyama jinsi wanavyokula, wanavyoishi, Mungu ameviratibu vitu vyote. Ndipo mwandishi wa kitabu hiki anasema sasa, ingawa dunia imeanguka katika hali mbaya kwa ajili ya dhambi, lakini yote yaliyomo si huzuni na mashaka. Oh, naomba uniangalie hapa. Japokuwa dunia imezungukwa na dhambi na uasi, anakuambia lakini sio kweli kwamba eti kila kinachotuzunguka ni huzuni. Sio kweli. Usije ukaamini kwamba kila kitu ni kibaya. Usije ukaamini kwamba kila saa ni huzuni. Hapa naongea na mtu ambaye unanitazama sasa hivi, unapitia kwenye uchungu fulani katika maisha yako ambao hata mtu hawezi kujua. Nakupa habari njema, usiangalie uchungu peke yake, kuna furaha iko pembeni yako, ila hujaiona tu. Anasema hivi, sikia, viumbe vya ulimwengu vimekuwa kama mitume wa Mungu kutuletea habari za faraja na utulivu. Viumbe vya duniani vimekuwa kama mitume, vimetumwa. Wewe kale kambwa kako pale nyumbani ukaangalia vizuri utafarijika. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa tu nawaza, kuna saa nawaza, naangalia mambo nacheka mwenyewe. Yaani ukinikuta nimekaa na tafakari vitu nikakwambia na uifikiria, unaweza ukasema sasa wewe hivyo bwana vinahusu nini? Nimewaza tu yafuatayo, na wewe ngoja nikushirikishe nilichowaza. Nimetazama, kulikuwa na mbwa mmoja nilimuona ana vitoto 12. Sio habari ndogo. Amelala pale na vinajua kunyonya. Nikavitazama vile vitoto kwa ukaribu, jinsi ambavyo kinanyonya. Umewahi kufuga mbwa? Kinanyonya, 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 unaona kabisa hapo ni ishara kwamba maziwa yamepungua, alafu kinashtua. Yaani kama kinashtua kidogo. Hata mbuzi ni hivyo hivyo. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi upendo wa Mungu ulivyo ajabu. Mama mwanamke wa kibinadamu akipungukiwa na maziwa, huwa tunampa vyakula vya kuongeza. Mojawapo ni nini? Mbegu za maboga. Na visupusupu. Umewahi kusikia mbwa amepungukiwa na maziwa? Ukute mbwa wanakaa kikao wanatafuta mbegu za maboga. Unamkuta baba mbwa ana mawazo. Unamuuliza baba mbwa kuna nini? Anakuambia mke wangu huko maziwa yatoki na vitoto viko 9.
Lakini binadamu, umeona Mungu anavyojua kupangilia mambo yake. Huyu ambaye hana uwezo wa kupata hivyo virutubisho hivyo, Mungu akamtengenezea mfumo wake, anajiweka sawa yeye mwenyewe. Huyu ambaye ana uwezo wa kuvitafuta, Mungu anasema wewe ukikosa utakula maboga, wewe ukikosa utachemsha supu. Lakini huyu ni tofauti. Ukiangalia viumbe vya Mungu kwa ujumla wake, ndipo utagundua kwamba Mungu ni pendo. Kila kitu amekiratibisha. Anasema mwandishi huyu, kila mti, naipenda sana hii, naomba akili yako ifunguke usikie sentensi vizuri. Sikiliza. Kila mti wa miiba una maua yake pia. Haleluya. Yaani katika kila shida twaweza kupata baraka za Mungu. Katika kila shida twaweza kupata baraka za nani? Kila shida. Kila shida ambayo unaipitia hapo, naomba sasa hivi utulie kimya, anza kufikiria shida ambayo unaipitia. Anasema katika kila shida twaweza kuona baraka za Mungu. Kila shida. Najua unaweza ukasema, mchungaji, wewe hujui ninayoyapitia ni magumu, mtu wa Mungu. Na mimi nakwambia siyajui na najua ni magumu, lakini katika hayo magumu kuna baraka za Mungu ndani yake. Haleluya. Haleluya. Sikia, kaa vizuri nisikilize hapa. Wakati wewe ukiangalia hapa, Mungu anaangalia kule. Rais mmoja wakati anahutubia, mtu alikuwa yuko mbali sana kwenye mti. Katika masuala ya kijeshi kuna kundi la wanajeshi au tuseme kuna kikosi maalum kilichofundishwa masuala ya kijeshi, tunawaita snipers, au kwa lugha ya kwetu ya Kibantu walenga shabaha. Anaweza kalenga hata hiki kidole hapa na risasi. Snipers walikuwa kwenye Biblia pia. Wapo. Sasa kumbe wakati yule rais anatoa hotuba, kuna sniper alikuwa yuko juu ya mti, mabodyguard wake, ulinzi wa rais huko pale, unaangalia kila kitu, hawakumuona sniper. Kumbe kuna mtu mwingine kati ya walinzi wa rais, na mara nyingi mkiwaona jinsi wanavyo wale walinzi wa rais, si mnaonaga wale jamaa wale, kuna vijutu viko huko pale, unaweza ukaona watatu wako pale mbele au wanne, lakini kwa taarifa yako huko katikati wako wa kutosha. Wakati ule kumbe kuna mwingine alikuwa yuko mbali, ana mashine kubwa ambayo inakuza vitu. Ndipo mashine yake ghafla akaipeleka kwenye mti, akashangaa, akakuta kuna mtu amejikunja pale kwenye mti, amevaa nguo zinafanana na mti kabisa, na bunduki yake inafanana na mti kiasi kwamba huwezi kugundua kama ni binadamu, na ametulia tuli na amelenga kule rais alipo. Yule bwana alipomwona, wanawasiliana kwa lugha za kwao. Wanajeshi muwaone vile vile tu, wana lugha za kwao na hutakaa uzielewe. Unaweza tu ukasikia 7 8 2 9. Wewe ukafikiri ni namba, kumbe maana yake chuchumaa chini toweka. Ndio namba zenyewe hizo. Yule bwana alivyoona akamwambia mwenzake katika wale ambao wako karibu na rais pale, akamwambia haraka sana, upande wa mbele kuna sniper. Hajamaliza kusema neno sniper, anasema amepeleka kidole. Yaani yule amemalizia tu amepeleka kidole. Wale walioko na rais pale wakajua kwamba kuna hatari, akampiga rais ngwala pum, pale pale pum. Rais akaanguka. Ile rais ameanguka, ndipo risasi inapita. Ndipo wakamchukua pale, wakamwingiza kwenye magari yao, wakamtorosha haraka sana. Piga picha, wewe ndio rais, umepigwa ngwala. Na inauma. Ngwala ya mwanajeshi, sio ya raia.
Nisikilize hapa ninapokuambia kuhusu upendo wa Mungu ulivyo. Mungu kuna saa anaona kule na hatari inayokuja, kwa usalama wako anaamua kukupiga ngwara hapa, ili wakati ile shida inapokuja tayari wewe umeshadondoka chini, shida inapita juu. Unasema pasta, mimi sikuelewi. Kuna saa Mungu anaweza kuinjinia kuingia kwenye mkakati wa wewe kufukuzwa kazi.